Unajua, nilipokuwa mdogo mimi nilidhani furaha ya mtu inakamilishwa na pesa.
Queen in the house.
Dada wewe vipi? Kwema, mbona uvamizi?
Dada unaungwana hata robo bibie. Ni kalimu mgeni hata kidogo basi.
Bwana wewe.
Pamoja ya kwamba chumba hiki kinapatikana uswahilini, ila bado kinaonekana kumilikiwa na mtu mrefu sana. Sikuwahi kuisujudia pombe, Kelvin. Nilikuwa nikitoa maelekezo juu ya athari ya pombe. Hiki ni kitu ambacho sikuwahi kukiwaza kabisa katika maisha yangu.
Hey, hey, hey. Mapenzi matamu ukimpata wa kupendana naye, mapenzi matamu.
Mtoto wa kishua huyo. Nisikie kula majani ya maboga nikakutana na kidole humo.
Mbwa wewe, kwani unanionaje? Unaona mimi mlaini sana mtepe mtepe. Dada, mimi mwenyewe mkali wa hizi mambo, subiri nikutolee kitu.
Ah, wapi?
Angalia kwanza mboga nilivyoikata. Mboga yenyewe imetubu kwanza. Imenyoka kama uhusiano lako.
Sema umejitahidi shoga yangu.
Sasa nimejitahidi, naweza. Yaani mimi unajua, ilikuwa bado kidogo tu nikae chifukuka kwenye mahoteli makubwa makubwa. Sema basi tu. Hivi Cheli, unajua ile picha bado hata hainitoki kichwani. Yaani ile tukio bado linajirudia rudia, sijui kwa nini.
Unamzungumzia Kelvin eh? Naona ushaanza kumpenda mkaka watu, huna lolote.
Dada uko mbele ya muda wewe. Saa ngapi nimekwambia maneno hayo mimi? Ina maana kwa lile alilofanya kweli halistahili pongezi.
Hasa kwani kupenda kuna ubaya gani jamani?
Sasa kwani mimi nimesema nimempenda jamani, mbona hivyo lakini? Mbona ni kwanza? Mimi nimesema nampenda. Niache Cheli jamani.
Haya. Patamu hapo.
Alafu nimepata wazo. Unaonaje nisikuachie business card yangu? Ukionana naye siku yote umpe, umwambie anitafute.
Sasa kama shida ni namba, si bora tu nimpe namba yako jamani.
Dada unapenda kujiamulia mambo wewe. Mimi nina maana yangu bana, ndio maana nataka nikuachie business card, umpe, umwambie anitafute tena, umsisitizie.
Haya. Haya shuga yangu, ngoja nikakarangize mtoto wa kike utulie ule vitu vitamu sasa.
Tuje wapi hapa tunakula mbichi?
Subutu, we mama mjaka mwenyewe analijua balaa langu.
Haya bana, mimi nipo sebuleni.
Sikumbuki nikiulizwa umetoka wapi, sikumbuki nachokumbuka ulikuja tu katika hisia, nyota ya mapenzi nikasafiria, tunaokupenda ndo tunaoumia, ndio ipo kwenda ni moyo utalia. Waliimba kwa sauti wakacheza kwa hisia, lio akasukuta usikasingiziwa, tukabaki masikini, matajiri waliogopa, watu wa hali ya chini, burudani si ukatupa.
Cheri, vipi? Magari meusi tena nikajua mimi natekwa hivyo.
Amna bwana. Mbona kama Chichi hayupo hapa?
Ndiyo, ametoka kama dakika 5 hivi. Nafikiri atakuwa ameenda kwa rafiki yake Kevin. Lakini anakuja sio muda mrefu.
Amna, hata hivyo nilikuwa na shida naye. Sasa nadhani nitakuja wakati mwingine.
Si ungemsubiri.
Amna, nitaonana naye wakati mwingine, wala usijali.
Sawa, karibu sana sister.
Ah, kwaheri. Hey, kipenzi. Naona pale wote hawapo. Ila wewe ili niachie mimi. Nitajua namfikiaje.
Haya, asante baby. Twende basi nikuache nyumbani.
Ah, jamani. Nyumbani si hapo tu.
Nafika mwenyewe shoga yangu. Chop tu kama umeme, wala hata usijali.
Napita kwa shemeji.
Amna bwana.
Dada unajifanya msiri wewe, utaumbuka tu.
Mepotea mnada, uko wapi mnada?
Wewe kiongozi, hebu nipatie maji bwana hapo ndugu yangu. Nipe maji ya moto hapo. Ana hali naona ishakuwa mbaya.
Hey, yani we kaka, afadhali nimekuona, maana nimejua kukutafuta leo.
He? Umenitafuta? Kwema?
Kwema mambo?
Poa, vipi Cheri?
Safi, nilikuja ofisini kwako sijakukuta.
Kuna nini?
Nilikuwa na shida na Kelvin.
Kelvin? Cheri na Kelvin wapi na wapi?
Hamna bwana, nilikuwa na shida naye tu. Hata hivyo mzigo wake huo, business card, hakikisha unampatia. Maelekezo yote atayakuta humo. Bye bwana, hakikisha unampa, ni muhimu sana.
Wa Tanzania namuona Majaliwa aje kati tucheze, mepotea mnada, tuoni mnada, mepotea mnada, uko wapi mnada? Mepotea mnada, I love you mnada.
Hiyo bwana we! Bwana!
Vipi mzee?
He. Mzee, mama yangu. Mzee, mama yangu, mama yangu. He. He. Yaani vitu vyote hivi pesa ile nilokupa?
Ndugu yangu, mimi mwenyewe hata sielewi, yani ni Mungu tu. Nimepiganisha piganisha, nimepata mzigo.
Ah, siwezi kuamini. Unajua mimi sikuwaza kabisa yani kama ungeweza kupata vitu vyote hivi kwa pesa niliyokupa. Nilijua utapata blender tu.
Na mimi nilijua hivyo hivyo, lakini ukiingia sokoni si unajua tena. Nimeforce mpaka nimepata nilipopata hapa.
Bwana hongera. Sasa nikutana na Cheri kanipa mzigo wako.
Cheri. Okay. Business card. Loveness. Loveness ndo nani huyo? Loveness. Loveness.
Unamjua?
Ah, nimemkumbuka huyu rafiki yake na Cheri huyu. Nakumbuka mara ya mwisho nilimsaidia kutengeneza gari yake, ilipata shida kidogo. Nimemkumbuka. Sasa itakuwa nini?
Sasa umpigie. Labda huwezi kujua na shida gani. Labda kuna kazi hapo ndo tukagonge bitipula.
Sawa, atampigia asubuhi. Sasa hivi muda umeenda sana.
Ah, we mzee, nakujua vizuri. Hilo wazo lako la asubuhi sio mbaya, lakini mpaka pakuche hapa utakuwa ukumbuki chochote wewe. Bora umpigie sasa hivi ili tujue kama kuna kimeo nini, ili asubuhi uamke nacho.
Ama noma. Bali mpigie. Naweza kuwa ni wazo zuri. Ukashangaa imepatikana mchongo wa maana hapa nikaacha kuuza juisi.
Unapata jwenga jwenga. Bwana we.
Wewe mikono yako imetoka wapi babu? Unafika kushika matunda hayo?
Kaka sina kusaidia. Bwana we.
Ah, unatakiwa uoshe mikono yako kwanza.
Unaweka kile kidude kile. Hello, pata jwinga ya parachichi, pata jwinga ya embe, pata passion. Bwana we, bwana we, bwana ng'aa.
Tulia sasa.
Ah, sawa.
Maisha mapito na vingi utavijua, mapenzi na siri, vitenzi kutegua, machozi vilio, kwengine unashangilia, haya matukio Yote utajionea. Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase.
Kitu kipya kabisa.
Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase.
Rising. Tumefanikiwa,
Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase.
tumetoka.
Oya, mtu mwenyewe hata simu yenyewe apokee. Mimi nilikwambia atamcheki asubuhi, sasa hivi muda umeenda sana bro.
Sikia wewe usuli. Basi mtumie hata message. Message fulani hivi zuri la mahaba.
Sasa likawa ni wazo zuri hilo. Message ya mahaba.
Message fulani hivi bwana lenye kusifia sifia.
Unanichanganya wewe ujue. Mambo yako au unajilesi mpaka utapitiliza kwenu. Aya. Da, simu imezima mzee.
Vipi lakini imeenda?
Message imeenda. Yaani ni kama hii simu ilikuwa inasubiria tu nitume hiyo message ili yenyewe izime. Sijui kuna nini hapa.
Sio mbaya.
Ngoja nikakiweke chaji hichi kibeti kwenye kobe ndani humo.
Hey, yaani mzee wewe bwana wewe. Tatizo lako mzee hip hop sana wewe bwana wewe. Yaani mpaka leo mzee wangu unachaji beti kwenye kobe. Sijawahi kuona hiyo na miaka 8 hiyo kobe. Hivi vikobe kumbe bado vipo? Mzee baili wewe. Mazito haya.
Hello Kelvin, hi, pole. Nimekuta umenipigia, sikuona, nilikuwa nimelala. Na nimejaribu kukutafuta mara mbili lakini haupo hewani. Naomba ukiona ujumbe huu unitafute tafadhali.
Maisha mapito na vingi utavijua, mapenzi na siri, vitenzi kutegua, machozi vilio, kwengine unashangilia.
Wenyau, niambie.
Kumekucha, hata salamu. Mwenzangu, sijui hata kinanitokea nini mwenzio.
Unaongelea kuhusu Kelvin eh? Alikupigia?
Yaani usiku wa jana sitaki hata kuukumbuka kabisa. Nilikuwa nasubiri simu yake kuliko chochote.
Aha.
Unacheka mpuuzi wewe. Unajua sijui hata kwa nini nakuwa hivi. Sijielewi hata.
Nataka tu kujua alikutafuta.
Nilikuwa nasubiri simu yake kama kitu gani sijui, lakini baadaye mpaka nimejikuta napitiwa na usingizi. Nikaja kushtushwa baadaye na message. Kuangalia namba ngeni, ujumbe Kelvin. I was like, oh my God. Nikarudi hewani chap dada. Sio bahati mbaya akawa hatapatikana. So nikamwachia message. Akiona antafute.
Down, down, down. Down, down, down.
Mpuuzi sana wewe. Hebu niache bana, mimi niko busy, utaniconfuse hapana story zako. Bye. Nitakucheck baadaye.
Loveness. Unajua hayo ni mapenzi. Tena ni mwanzo wa mapenzi mazito. Usitaki kuniambia una moyo laini kiasi hicho. Yaani juzi tu umetoka ku break up na leo ushapenda tena. Hayo ni mapenzi. Unajua unanikumbusha mbali sana. Umenikumbusha penzi langu la kwanza. Niliwahi kutokewa na hali kama hiyo. Yaani hata kama nimeoga najihisi kama mchafu, naenda kuoga tena. Huwezi kuamini. Kiasi cha kwamba hata nikitaka kuongea nabadilisha, nakwambia honey, sweetheart. Yaani nilikuwa kama nimechanganyikiwa hivi na mapenzi. Mwisho wa siku nikagundua, yani kumbe nimezama kwenye mapenzi. Mapenzi. Hivyo nakuelewa. Najua kama upo deep in love. Clock it, clock it. Haya. Unajua kuna kipindi nilikuwa nataka niwe perfect. Na hayo ni mapenzi haswa. Na hivyo ndo nilivyojigundua kuwa napenda. Nikimuona nakwambia, najitengeneza. Kwa hiyo nakuelewa.
Sitaki bala.
Loveness. Mambo kama hayo ndio vichocheo kujua kwamba mtu umempenda vizuri sana. Niambie. Ni nani huyo?
No. Okay. Anaitwa Kelvin. Unajua yeye alinisaidia na nikauona ubinadamu ndani yake. So tangu hapo nimejikuta tu natamani kujua zaidi kuhusu yeye.
Unampenda? Oh, unampenda. Unampenda! Clock it! Umempenda! Wow!
Sijui, no, sijui mimi, yani sijui.
Clock it! Clock it!
Sasa niache, niache, niache.
Nikiulizwa umetoka wapi sikumbuki.
Penzi langu umefika nini mwisho? Uthamini huoni pendo lako nalihitaji leo.
Kevi,
Baba,
hebu njoo mara moja. Haya mambo yako ya sanaa huachi tu mwanangu.
najiburudisha kidogo mzee wangu. Nilijua umelala vipi?
Nilale wapi bwana? Hebu chukua kiti basi tuongee.
Una kipi ambacho nataka tuzungumze mzee wangu?
Kevi, kwani ni dhambi baba kutaka kuongea na mwanae?
Hakuna dhambi yoyote hapo na ndio maana niko hapa kukusikiliza.
Nimeshangaa na hilo swali lako. Unajua nataka nikuulize hivi, Malaika yuko wapi?
Sijakuelewa baba, unamaanisha nini hapo?
Lazima usinielewe, sijamuona muda mrefu sasa. Vipi, mmegombana? Kama mmegombana niambie ili niwaweke sawa. Haya mambo yapo bwana mwanangu. Mikwaruzano kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, kwenye ndoa, hata kazini yapo. Kama unavyoona jembe tu au kijiko vinavyogongana. Haya, niambie.
Unachokisema ni kweli, lakini ina maana baba umesahau kama juzi tulimwona Malaika?
Wapi? Alikuja hapa?
Hapana, ila tuko sawa. Na nafikiri tuachane na hayo mambo bana.
Tunaachana vipi bwana? Niambie nimalize mimi. Si unajua babako tena.
Hamna mzee wangu, mbona tuko sawa tu. Yaani tuko sawa, wala hakuna shida yoyote. Na unajua Malaika sasa hivi amepata kazi, ndio inamkeep busy kidogo. Lakini tuko sawa.
Ashukuriwe Mungu. Amepata kazi.
Baba, mimi naendelea na usafi bwana, nikuache sasa.
Kevi, yaani wewe kukaa kupiga story na baba yako unaona. Nenda.
Mimi na kazi nafanya kule mzee wangu. Si mambo yatalala.
Ile ile mama, ile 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 mama, ile ile oh, oh, ile ile mama, ile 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 mama, ile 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 mama, ile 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 mama, ile ile. Oh, bwana! Hello?
Unaamka wewe?
Hey! Ah! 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 Biashara, biashara.
Na biashara asubuhi.
Ah, kweli.
Jioni mahesabu.
Ah, muhimu. Umeweza.
Sasa wewe jioni muda wa mahesabu wewe ndio unataka ufanye biashara. Hiyo itakuwa ni noma.
Ile ile mama ile.
Sasa
Chichi, kila kitu kiko tayari. Hapa nilikuwa nimesahau barafu tu.
Ha? Hey, mzee bwana. Yaani vitu vyote viko sawa. Wazungu wenyewe wanakuambia on point. Barafu tu. Kweli kuna mfanya biashara hapa ndugu yangu?
Kitu kusahau ipo mzee. Wewe acha nikimbilie sasa hivi, nakuja muda huu.
Ah! Mtu na biashara zake. Mama ile ile. Wale shughuli yangu bwana. Juma Kisogo akija hapa, hii kama ijapona hii. Kwa shughuli yako.
J, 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 oh, J, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, nishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi mengi tu. Kinachoniliza tumeyapanga mengi tu, mengi tu. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Oh.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chess kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chess.
Hey, malebo.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. Wewe kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtu.